Muyenzele, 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 yenzele, muyenzele, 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 muyenzele. Muyenzele, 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 yenzele, muyenzele, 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 yenzele, muyenzele, muyele, muyenzele, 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 nzele, muyenzele, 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 nzele, muyenzele, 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 yenzele, muyenzele, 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 muyenzele.
Hodi.
Tawile, karibu karibu sana. Muyenzele, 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 yenzele. Vua ndala zako mama, vua ndala zako. Muyenzele, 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 yenzele, muyenzele, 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 yenzele, muyenzele, muyenzele.
Saizi mtaalamu.
Tawile, Tawile, nimekuona toka unafika, toka unakuja, upo huko nakuona. Karibu sana binti yangu,
Mtaalamu, nina shida,
karibu karibu.
nina miaka kama 35 mpaka sasa hivi sina mchumba wala sina mume. Ningeomba unisaidie mtaalamu.
Safi kabisa.
Umemtoa wapi? Unamtafuta sana, unasema patikani wapi? Wapi umemtoa?
Yaani kaka huyu nimemtoa mbali, nimekuja hapa nimemuulizia huko ndani, watu wanasema hawajui alikoenda, yeye mwenyewe ndani kwake hayupo.
Eh?
Nikawa narudi nyumbani nimemkuta bondeni kule.
Ndugu yangu, mbona unataka kutuchanganya maisha yenyewe haya, tunahangaikia hela, wewe tena
Yaani anatuvuruga sana
Hamna kaka,
utuchanganye.
kichwa huyu.
naomba mnisamehe, natangulia ndani kaka, nimekuja.
Eh? Njoo njoo tuzungumze.
Naye.
Kaka. Eh? Aini. Saja. Saja. Vipi ndugu yangu, mbona unakuwa kwenye hali nishakuelekeza siku zote, mimi nakuelekeza. Kwa nini mapenzi anataka kutese kichwa? Yule wewe unampenda, na kama wewe unampenda basi amini na yeye anakupenda. Atarudi tu mwanangu, wewe amini kuwa anakupenda, na sisi tusikate tamaa. Wewe kikubwa fanya kazi, pata hela, pendeza. Ona sasa unakaa kwenye hii hali, ushaanza kukonda mwanangu. Wewe unataka nini tena eh?
Haina shida. Unataka tufanyaje binti yangu?
Naomba nisaidie hata kwa dawa, walau nipate tu mtu wa kunioa.
Binti yangu, mimi natibu, natibu na sio kuloga. Mimi pia nina uwezo wa kumchukua yoyote akawa chini yangu, akawa mke wangu, lakini inakuwa sio jambo la heri. Mama, mama, ndoa ni jambo la subira. Subiri, wakati wako utafika, binti yangu.
Ningeomba unisaidie mtaalamu, Maana napita hata barabarani, hata mtu wa kuniomba namba wala wa kunitongoza hayupo. Naomba nisaidie, wenzangu wana wake zao, wengine wenzangu wana waume zao, wana watoto, lakini mimi sina. Naomba nisaidie mtaalamu.
Binti yangu, nina mwaka wa 3, sina mke, sina familia.
Kaka, naomba mnivumilie, lakini mimi naamini nitakuwa sawa.
Itakuwa sawa vipi kaka, wewe upo kwenye hii hali kila siku na stress eh?
Unajua kila kitu kina muda wake, kwamba mimi ninavyokuwa na mawazo kiasi hiki hapa sio mapenzi yangu.
Ndio.
Najikuta tu kaka nasukumwa kuwa hivi kwa sababu ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda brother. Nilikuwa nimewekeza kwake kwa kiasi gani? Wewe unajua mimi nilikuwa sina kitu, lakini nilikuwa napambana, natafuta, nampelekea yeye tu. Leo hii kaka unaniambia nisiwaze kweli? Nimpotezee nitafute maisha, nitafuta maisha kwa ajili ya nani?
Sikia kaka, mimi naelewa unampenda na unapambana kwa ajili yake, ila kwa kuwa yeye kaona upande wa pili ni sahihi na sisi na wewe bado unampenda, sisi tuko pamoja na wewe. Mimi nakuhakikishia atarudi. Cha msingi tufanye kazi, tutafute hela, tupendeze, tujenge mambo ya kimaendeleo. Sio kila mtu kila muda tunawaza pesa. Mwanangu, unanichanganya kichwa.
Mimi nimekuelewa kaka. Naomba tukapumzike kwanza, kichwa changu kidogo sio fresh.
Niahidi kama sitakuja kukuta tena kwenye hii hali ndugu yangu.
Mimi nakuwa sawa tu, hata usijali, mimi nakuwa sawa.
Sawa, twende. Mimi sipendi kuona kwenye hii hali ndugu yangu. Ah, kwa tusifanye kazi, mapenzi yapo tu. Yaani mimi unanichanganya kichwa na kuwaza mapenzi saa zote. Ah.
Binti yangu, ndoa ni jambo la heri na ni mpango wa Mungu. Subiri utafika muda wako na utampata wa kwako binti yangu.
Naomba unisaidie, nina shida sana.
Binti yangu, mimi mwenyewe hapa nilipo nina muda sasa, sina familia, sina mke, ila naamini siku moja muda ukifika nitapata wa kwangu, nitaanza naye maisha. Binti yangu, ndoa ni swala la subira, subiri wakati wako utafika binti yangu. Ili wakati wako utafika utampata mwenza wako binti yangu. Muyenzele, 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 yenzele, muyenzele.
Washa mzigo watu tunywe.
Kwanza kawaida.
Washa mzigo, washa mzigo.
Jata wote.
Wewe brother Kisumu, naomba sigara basi nitembezee. Unasema?
Kuna utaratibu wa kazi, utaratibu wa kazi Mungu ndiye anayejua. Sisi tunafanya kazi, tunafanya kazi.
Mwanangu mimi mpaka kwenye kelele bwana.
Sio watawaambia sisi hatufanye kazi, tunafanya kazi, kazi wewe unafanya kazi. Wewe mwaya unafanya kazi. Unafanya kazi.
Yule mlevi wako.
Ah, wewe brother.
Wewe mwanangu. Mbona naona mwana mlevi sana?
Mimi nimeelewa kutokana na matatizo yako.
Sema mwana mbona mlevi?
Au mwana mlevi. Jua mwenyewe ulevi.
Muulize sasa mwenyewe kwamba kwa nini?
Wewe mwana mbona mlevi sana wewe kuliko hata mimi. Mbona mimi
Oe, mimi sio mlevi kiasi hicho, lakini mimi wote mndani, mimi nawaambia kila mtu anatamani kwenye maisha yake avipate vile vitu ambavyo wanavihitaji, tena vinavyompa furaha.
sawa sema. Umeona? Sawa.
Anatamani apate watu ambao wanamjali, watu wanaomthamini.
Amekimbia.
Na sisi wanaume tunahitaji mwanamke ambaye atanijali wakati wote, kilichonikuta
Umeona?
Yaani mwenyewe.
Amekufanya nini mwanamke
akiwahusu, lakini tunywe,
Tunakunywa. Amekufanya nini wewe?
tunywe,
Wewe brother.
Tunakunywa.
tunywe,
Amekufanya nini huyu mwanamke kwanza, jambo la kwanza.
tunywe,
Tunakunywa. Amekufanya nini?
tunywe. Kuhusu mwanamke wangu sio amefanya, ila nikikumbuka tu jina lake piga ishangaa. Tunywe.
Basi
Mbona kama umechoka?
Hamna, sijachoka.
Unaonekana kama umenuna au furahi? Haufurahi kutembea na mimi?
Na nimefurahi.
Kweli.
Unaongea vile vile.
Wewe,
Hivi nataka mniwaulize madhara ya pombe ni nini?
sababu kulewa.
madhara ya pombe, pombe haina madhara, ni burudani.
Lewa.
Maana ya burudani ya pombe faida yake ipi?
Wewe sana.
Na wewe nikacheza wewe.
Hapana, usiondoke.
Ipe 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 kwanza, ukiniuliza sana mimi nachoka, mimi naweza nikachoka.
Wewe ndala yako hiyo hapo. Ndala yako hiyo.
Wewe basi huyu haelewi. Alafu huyu wewe
Haelewi madhara ya pombe.
haelewi pombe haina majani.
Wewe blaza. Wewe blaza.
Pombe haina majani.
Wewe blaza. Napiga hata mbili basi.
Mbili kuchukua chukua.
Sitaki pombe, nataka sigara.
Unataka nini? Sigara. Wewe tupe tu tupe tu tupe tu tupe. Wewe tena unataka bila mimi.
Mimi najua sana leo leo.
Eh, ah, fresh. Ah, pamoja.
Chukua chukua chukua.
Njoo mlevi mwenzangu, njoo mlevi mwenzangu.
Chukua.
Nauliza madhara ya pombe ni nini?
Pombe
Au utamu wa pombe?
Unajua?
haina tuambie. Kwa nini tunawahi kutafuta pombe na maandiko yasema ole wao?
Najuta chungwa langu lenye rangi ya chungwa limechoka kabisa.
Mbona
Chomba ni mama.
Nikonde
mbona vifaa bure?
pole sana mpenzi.
Nyingine nyingine. Wewe sasa ngoja niwaonyeshe mimi kama kuwa hapa, mimi kuwa mchezaji wetu wote tunaimba sawa. Wimbo ni mobile, wewe unajua nyimbo sawa.
Yo yo yo
Yo, Pushpa, Pushpa.
Shega.
Samahani ndugu yangu, samahani kidogo.
Tena kunywa tena maisha yetu ya kunywa pombe.
Wewe mchua ndugu yangu aisee. Jamangu, mbona unakuwa kwenye hii hali?
Nani
Mimi nimekuambia ukae nyumbani tu, sasa hivi unakuja huku kupata matatizo.
nani tena ongea nyumbani?
Eh?
Pombe yangu iko wapi?
Hapana, yaani matatizo ndio yanafanya ona sasa kwenye hii hali nimekukuta ndugu yangu. Eh?
Pombe yangu iko wapi?
Ya, hii hapa, hii hapa. Ah, mbona unakuwa kwenye hii hali ndugu yangu, nimekuambia tulia nyumbani, nyumbani haukai. Eh?
Nyumbani ndo hapa, nyumbani ndo hapa.
Haya,
Wacha ndugu yetu kwanza.
haya, sawa sawa. Eh? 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 Asanteni ndugu yangu, umeuya umchua ndugu yangu hapa, nimwambia kae nyumbani.
Jamani, ndugu zangu, ndugu zangu, nimerudi nakuja kesho tupate burudani.
Eh. Ah, twende twende twende.
Jamani, ndugu zangu, jamani, ndugu zangu, wewe mimi niko na familia,
Madogo sio mzito kiasi hicho. Eh. Sasa wewe unakosea, yaani shida za mapenzi mwanangu ndio zinakufanya unalia, nakwambia tulia nyumbani, hutaki kutulia. Wewe unaona ni sahihi kweli?
tukifika nyumbani
Maana wewe haunisikilizi, si ndio? Haunisikilizi siku hizi, si ndio? Tulia nyumbani, hutaki kunisikiliza eh?
Naupenda.
naenda.
Au nakusumbua mimi nikuache tu, manake wewe umeshinda kunisikiliza sasa hivi, si ndio? Ona sasa tunapopata shida hivi na nimekuacha nyumbani eh? Ya, unanikosea ndugu yangu.
Vipi umeniambia tuje huku mtaani kwenu lakini bado naona una furaha. Vipi shida vipi? Hmm? Haujafurahia? Vipi kuja kumwona rafiki yako? Mbona sielewi, niambie. Niambie shida nini? Niambie basi bibi, mbona sasa sielewi? Umesikia nini bibi yangu eti? Sawa, usifanye hivyo bwana. Nimetaka tuje huku ona sasa unaanza kuona kwa. Wewe basi nyumbani.
Sitaki.
Sasa unataka nini? Nimetaka tuje huku lakini mpenzi wangu. Shida nini? Nimekuleta huku mimi sielewi. Wewe unataka sisi tuende wapi?
Jaribu.
Kweli? Nataka nikuoe baby.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Hebu dakika mimi nimechoka bwana.
Tunaenda.
Nakupenda. Twende basi tukale. Wapi tunaweza kupata chakula cha kula?
Naenda.
Wapi tunaenda? Basi tukale hivi. Twende bana, mimi nimechoka.
Pole.
Haya. Twende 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 twende.